Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui zetu kama ilivyo kawaida. Ndugu yangu katika imani, je, una deni linakusumbua ndugu yangu? Una deni kubwa ambalo linakusumbua, unashindwa namna ya kulilipa kutokana pengine na hali kuwa mbaya ya kiuchumi. Sasa njia hii hapa ndugu yangu katika imani ninakupatia kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ukifuata hii njia na hii dua ambayo nitakufundisha, basi wallahi utafanikiwa kwa 100%. Muamini Allah tabaraka wa taala, hakika yeye akisema jambo kuwa na linakuwa. Unachotakiwa kufanya ndugu yangu, una madeni yaweza, kuna watu wana madeni mengi na kuna watu wana deni moja lakini pengine ni kubwa, unadaiwa mpaka unakosa raha. Sasa njia ni hii hapa ndugu yangu katika imani. Ukitaka kufanya jambo hili, swali rakaa mbili sunnatil haja, ni muhimu sana. Swali rakaa mbili sunnatil haja, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, kisha fanya istighfar mara 100. Baada ya hapo sasa, ndugu yangu katika imani, ukishafanya hivyo, ukisha swali hizo raka mbili, ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukishafanya istighfar, kisha omba dua hii ifuatayo: ya qadhi ad-duyun. Utasema dua hii hapa, ya qadhi ad-duyun min khazainika allati baina al-qaf wan-nun iqdi daini wa daini kulla madyun. Utasema dua hii hapa, nairudia tena: ya qadhi ad-duyun min khazainika allati baina al-kaf wan-nun iqdi daini wa dainu kulla madyun. Dua hii utaisoma mara saba ndugu yangu mpendwa mtazamaji, mara saba tu, kisha utaomba dua yako fupi na Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia deni lako. Lakini fanya hivi kwa muda wa siku 7, kila siku fanya hivi kwa muda wa siku 7 biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ukiona bado nenda mpaka siku 14, lakini utaona Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakukidhia deni lako, atakukidhia, atakupa njia ya kulipa deni unalodaiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Njia hii ni mujarabu sana, lakini pia njia hii waweza kuitumia. Hiyo ni namba 2 nakupa, waweza kuitumia kila baada ya swala ya faradhi. Kisha maliza kuswali baada ya swala ya faradhi, omba dua hii: ya qadhi ad-duyun min khazainik allati baina al-kaf wan nun iqdi daini, iqdi daini wa daini kulla madyun. Utaiomba hii dua mara saba kila baada ya kumaliza kuswali swala ya faradhi. Ukishindwa hiyo, basi omba dua hii kila siku mara moja kwa muda wa siku 7 mpaka 14 biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atakulipia deni lako, innahu jawadun karim. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.